Ni katika kijiji cha Barsaloi, kaunti ya Samburu, ambapo tunawakuta wasichana hawa wawili.
Kayieu ninye peewang group eloda.
Kwa mtazamo tunaona wakiwa katika mazungumzo. Mazungumzo ambayo tunatambua baadaye yalikuwa yakiangazia suala la kujifungua.
Kintokitai group eloda.
Msichana huyu mwenye umri wa miaka 16 anamwelezea mwenziwe hofu alionayo, kwani ana mimba ya tatu na mbili za hapo mbeleni zote zilitoka ilipowadia mwezi wa saba kabla ya kujifungua.
Nilikuwa tu na mimba alafu natoka tu peke yake.
Katika mara hiyo miwili, msichana huyu alitafuta huduma za wakunga, hali ambayo iliibua mazungumzo kati yake na Selina Lempa mwenye umri wa miaka 20 na ambaye anahudumu kama mfanyikazi wa kujitolea kwa masuala ya afya katika eneo hili. Lempa akimpa mawaidha ya kuelekea katika zahanati ya Barsaloi. Tunazuru mmoja wa wakunga katika eneo hili ili kujua ni kwa nini wanawake katika eneo hili wanaendelea kufika kwao licha ya serikali kufanya uzalishaji kuwa bure katika hospitali za umma. Christine Mbadero mwenye umri wa miaka 40 ni mmoja wa wakunga katika eneo hili ambaye anatuelezea jinsi wanavyoendesha shughuli hiyo.
Kusalishwa kwetu hivi, mimi nashika mtoto hivi, yeye anatoa kutoa, mimi nashika mtoto hivi, natoa maji akipea yeye, basi mimi nafanya yeye hivi.
Kulingana na mila za Wasamburu, mwanamke anapaswa kuzaa akiwa amechuchumaa na sio kulala chali kama ilivyo desturi. Lakini wengi wanafika kwake bila kuelekea hospitalini.
Najua sisi Samburu, sisi hataki kitu akaenda akalalisha kwa mkongo, hiyo na aibu kwa Samburu.
Hata hivyo, Mbadero ananieleza kuwa sio wakati wote mambo huenda mrama.
Atapata shida ngine, ako ngine anakaa kwa muda hajasaa, basi akashindwa. Mimi nasema wacha tupeleke wapi? Hospitali, tusaidiane na daktari.
Ni utamaduni ambao unadhihirishwa na upweke katika zahanati hii iliyoko karibu na vijiji vya Barsaloi na Suguta. Kulingana na Wizara ya Afya, zaidi ya 60% ya wanawake huzalia nyumbani. Ni hali ambayo ilipelekea mashirika ya M-Pesa Foundation, Amref na FAM kufika katika eneo hili na kubatilisha hali ya wenyeji. Kwanza kwa mafunzo kwa wanawake kama Selina ambao wanaelekea katika vijiji na kuzungumza na wanawake wajawazito kujifungua hospitalini. Pili, mashirika yao hutengeza vyumba vya wanawake kujifungulia ili kuwahudumia watoto wao. Selina Lempa akiwa mmoja wa wasichana waliopata mafunzo na kumfanya msichana huyu kufanya uamuzi wa kuelekea katika zahanati angalau kupata ushauri.
Wengine wanakataa, lakini tunamuadvise hao waende. Wanasema hatuendi kusalisha kwa hospitali kwa sababu wanaogopa wanaume.
Before, this facility had been delivering 4 to 6 mothers per month, but now it has improved from 4 to 6 to 17 to 20 per month.
Ni hali inayoashiria tu changamoto zinazokumba mabadiliko katika kurekebisha hali ya wanawake kujifungua katika maeneo tofauti nchini na kuona kuwa vifo vinavyotokea wakati wa kujifungua vimepungua. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.